Nikushukuru sana kwa uungwana wako kusubscribe kupitia Star Extension Online Media. Sharpshooter wako Mswazi, saizi niko kazini kuweza kukamilisha pointi tatu muhimu kabisa. Leo tuko na moja kati ya watu ambao wanatokea katika timu ya Konde Gang, au sio bana? Yeye ni mwanajeshi pia kutoka kule kusini mwa Tanzania. Anatambulika kama Jabulanti, moja kati ya watu ambao wanabeba wadhifa mkubwa sana wa picha ambazo unaziona za Harmonize anazoposti popote pale, basi ujue huyu jamaa ndo amepiga ama clip video zote zile. Eh bana, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa inakuwa uko poa sana.
Uko sawa bro? Unyama mwingi. Maisha yanakwendaje town?
Mungu anasaidia, alhamdulillah. Yeah.
Mara mwisho tumepiga story ilikuwa muda kidogo. Kuna vitu Jabu vimechange, vitu vingi sana. Mtu akikuangalia sasa hivi anaona huyu sio Jabu yule ambaye sisi tulikuwa tunamjua toka kuanza kwa Konde hadi sasa hivi, ama toka tumemsikia yuko na Harmonize hadi sasa hivi. Mabadiliko hayo kwako unayaona?
Unajua binadamu hata ukiwa unakuwa unaambiwa bwana sasa hivi mvi hizo unakuwa mtu mzima. We mtu unaweza ukaona kwamba uko vile vile, kwa sababu kinachoishi ni roho, sio mwili. So lakini mimi nina maisha yangu, ushaona, nina maisha yangu, nina mahitaji yangu mengi sana. So na ukiwa kama binadamu mwenye akili timamu, sometimes lazima uangalie mazingira yapoje na maisha yapoje kwa ujumla, ushaona. Kwa hiyo kupitia kitu changu au kupitia kazi yangu ambayo ninafanya, nikaona sio kitu kibaya nikisema nifungue kampuni yangu ambayo itakuwa inajihusisha na masuala ya wedding, photoshoot na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni dream yangu na pia nimetumia nafasi yangu pia nilokuwa nayo, kwa sababu unaambiwa mtu ukiwa umepewa wadhifa fulani afu ukishindwa kuutumia, ukija kufeli wewe ndio utakuwa mjinga. Why umeshindwa kutumia nafasi yako uliokuwa nayo? So mimi natumia, this is the opportunity. Yeah.
Ni official sasa hivi mtu akisema kwamba anamhitaji photographer Harmonize kuja kunishutia harusi yangu anakupata.
And of course nitampa package mimi na post kila siku package yangu, atachagua package ambayo anataka, tamfanyia kazi yake. Niko na kampuni, niko na vijana wengi. So na pia niwaambie, kwa mfano mtu mwingine anaweza akasema okay, nimemuita Jabu aje kufanya kitu fulani. Maybe hiyo siku ambayo kwenye shughuli yake anahitaji aje kufanyiwa, hiyo siku labda nimepokea kazi kama 4 au 5. So mimi nitasimama kama muasisi au CEO wa hiyo kampuni. Sio kwamba kusema sasa mimi kila shughuli nitakuwepo. No, sometimes sasa ikatokea shughuli mimi nipo kwenye mihangaiko yangu ya kazi yangu official.
Kwa hiyo ina maana kwamba una team.
Of course na timu ambayo inaweza ikafanya shughuli hata 4 5. Yeah.
Unagawana risk unasema.
Yeah, niko na washikaji zangu ambao nimetoka nao way back huko, shafanya vitu vingi. Kwa hiyo nimeona hii ni nafasi pia hata wao ya kuwapatia riziki na mimi pia kupata riziki. Kikubwa all in all, yani kikubwa maisha yaendelee, kila mtu aishi vizuri, afikie malengo yake, tupate riziki na tugawane pia hizo riziki. Yeah.
Kuna mwingine anajiuliza sasa hizi lazima itakuwa ni shughuli ya anaangalia aina ya shughuli, lazima iwe shughuli ya kishua. Mimi shughuli yangu iko Manzese huku, iko Tandale huku, yule photographer Harmonize aje yule aje shoot pale au atume kijana wake, sio kweli.
Mimi nataka hela. I'm looking for money. Yeah? Popote hata ikiwa Kisiju wapi huko, tunakuja kufanya kazi. Kubwa ni makubaliano, tukubaliane mimi na wewe. Nikiona umeweza kutoa kile kiasi ambacho mimi ninakihitaji, yeah, kwa nini sikufanyie kazi yako? Haijalishi ni wapi. Yeah, nitakufanyia kazi yako. Unajua kila kazi ina ugumu wake. Ushaona? Na ugumu wa kazi anaujua mfanyaji mwenyewe. Ushaona? Ila watu wanaoangalia wanakuwa kama ni mashabiki au ni watu ambao wanaona, lakini ugumu unauona mwenyewe. Kwa mfano mimi naweza nikakutolea mifano ambayo iko wazi na pia ipo wazi, watu wanaona, hata clip zina trend, hata mwenyewe post, hata kwenye birthday yangu nilipost. Kuna clip inaonyesha sio mara moja nina shoot niko juu ya gari. Yeah.
Pengine kuna ugumu mkubwa sana kuweza kufanya kazi na mtu kama Harmonize. Kuna story nyingi sana ambazo zinazuka, wengine wanasema Harmonize anakaa ukorofi fulani hivi, Harmonize yuko hivi yuko vile. Wewe ni mtu ambaye toka umeanza naye mpaka sasa haijawahi kusikika kama jinsi ambavyo tumewahi kusikia kwa maphotographer wengine wanagombana na mabosi zao ama zinatokea scratch tofauti tofauti. Toka umeanza naye mpaka sasa hivi, siri kubwa ambayo inafanya labda pengine kusiwe na hizo skendo skendo ama misuguano hapa na pale, unahisi ni nini?
Siri kubwa ni utendaji kazi vizuri, utendaji kazi vizuri. Na unajua, labda niwaambie kitu kimoja, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akashangaa, why Jabu mpaka leo, yani toka tulipoanza kumsikia anafanya kazi na Harmonize mpaka leo hatujawahi kumsikia kuondoka au vipi? Ilivyo katika maisha, kila mtu anakuwa na dream zake, ushaona? Na kila mtu ana focus zake kwenye maisha yake. So mimi nafanya kazi na Harmo, tunavumiliana vitu vingi sana. Tunafanya, tumetokea mbali pia. Yaani ukiachana hivyo vitu vyote, sisi tumetoka mbali. Mimi nimeweza kufanya kazi na Harmo toka hamna Konde Gang.
Nadhani unaona na unajua hilo swala. Navumilia vingi na pia nimelizika. Yes. So watu wanashindwa kukaa sehemu na kustick kwa muda mrefu. Mimi naweza nikasema ni tamaa tu ndogo ndogo, unajua sisi vijana, afu kila mtu ana nafasi zake. Yeah, that's it. Aha.
Harmonize na Alikiba walionekana katika picha pamoja ndani ya ndege. Ilikuwa ni safari ya kuelekea Kenya, sijui something like that. Wewe ndo uliipiga ile picha. Nataka uniambie mazingira ile picha ilikuwaje, lakini pia maneno mawili ambayo unayakumbuka. Maneno mawili ambayo unayakumbuka kutoka kwa hao watu wawili. Kama utaka kuelezea mazingira ile picha, basi hata maneno mawili ambayo unayakumbuka katika ile picha wakati inapigika pale.
Okay, ile picha nakumbuka ile siku tulikuwa tunatoka kwenye show ambayo ilikuwa show moja na Alikiba, tulikuwa tunatoka Kenya, Naivasha huko. Alikiba alikuwa na show kama jana, sisi tukaangalia kuperform kesho yake. Yeye nadhani hiyo siku alilala akasema nitaondoka kesho kutwa yake, ambapo sasa ndio tunaondoka wote tukakutana kwenye ndege. So mimi binafsi nilivyoona wale watu wawili nilitamani sana kufanya hilo jambo, nilitamani kupiga, yani nifanye chochote watu waone hawa watu wako pamoja. Alafu mimi mwenyewe pia I think nilifikiria kwamba nikifanya kitu kama hichi nitakuwa nimejiwekea kitu kizuri sana katika career yangu ya ufanyaji wangu kazi. Umeona? Kwa sababu nikasema hii picha nikipiga ndo nitakuwa mtu wa kwanza. Hata kama ikija kutokea kuna picha nyingine, sijui watu wako studio, sijui wana rekodi, lakini hii ndio itakuwa picha ya kwanza kwenye kila ukimzungumzia Harmonize na Alikiba. So mimi kwa mara ya kwanza nilichukua kamera kwa sababu tulikuwa kwenye ndege, wao walikaa business, nilikaa nyuma. Nikawafuata nikaanza kupiga tu picha. Amo alimind akasema, "Ah, wewe mzee vipi? Wewe unapiga piga tu picha hata utuombi babu." Nikamwambia basi sorry bro, na nilikuwa ninaomba nipate ili tukio kama mtu jali. Wakasema okay, wakajiandaa, mimi nikapiga picha.
Kumbe kuna muda Hamo huwaga anakukatalia kabisa usipige picha ama usimpige picha.
Mimi naweza nikaenda sehemu ama ananiambia Jabu usifanye chochote, usipige picha, usishoot.
Alikiba aliongea nini kwenye hilo? Aliongea
Akuongea chochote. Akuongea chochote, yeye alisema tu fresh, piga picha. Na pia walikaa siti moja, wakawa wanaongea, sikujua wanazungumza kitu gani, lakini kwa mbali ukiona unaona kabisa ni maongezi tu mazuri. Na kwa sababu mimi nadhani hawana ugomvi, hawana tofauti yoyote. Alikiba na Harmonize hawana tofauti yoyote. So ndio maana ilikuwa tu jambo dogo. Ila tu I think hicho kipindi chote labda ni kipindi ambacho hawakuwahi kukutana kama vile. Yes.
na ilikuwa ni kwa muda mrefu sana. Alafu pia ukiangalia pia mbali na story ambazo zilikuwa zinaendelea, kwa hiyo watu hawakuamini kama ingeweza kutokea kitu kama kile.
Lakini mimi naamini na ninavyojua Harmonize hana tatizo na Alikiba. Yeah.
Kweli kuna ubaya wote.
Kabisa. Hakuna ubaya wowote. Hawana ubaya. Ndio maana siku ile umeona ile swala nilivyokuambia hapo, umeona imekuwa tu kawaida.
Umeshawahi kushuhudia hata mara kadhaa labda wakiwasiliana katika simu hao jamaa?
Nisiwe muongo, sijawahi. Yaani kama anawasiliana naye basi mimi siwepo, kwa sababu sio muda wote Harmonize mnashinda naye. Amo ni bosi wangu na mara nyingi nakuaga naye pale tunapokuwa kwenye kazi. Lakini tunapokuwa tu home kama hivi labda ofisini na nini hivyo. Lakini sio muda wote nakuwa niko naye. Yeah.
Mama yetu sasa hivi amerudi, official manager, boss Kajala.
Ni mama yetu.
Noma sana.
Ni mama yetu, tunampenda pia na tumefurahia uwepo wake. Yeah.
Naona kama imekuongezea kitu katika shot pale kwenye upigaji picha.
And of course and pia ndio maana nakwambia kuna aina fulani ya ukuaji pia. Labda niwaambie watu, mi sasa hivi picha nyingi ambazo unaona zinapigwa, kuna mdogo wangu anaitwa Helman, ni kijana wangu, ndio picha nyingi unazoona sasa hivi anapiga. Unajua mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi na Amo kwa muda mrefu. Akili nayo ina stuck muda mwingine. Ushafanya matukio mengi. Yaani mimi hamna kitu ambacho nakifanya sasa hivi kwa Amo ni kigeni. Narudia tu, ni matukio yale yale. Kwa hiyo sasa hivi binafsi mimi nilikaa na boss nikamwambia, kwa nini tusiongeze mtu ambaye atakuwa labda maybe anatusaidia kwenye vitu fulani na vitu fulani. Yeah, kwa hiyo nilichukua dogo, ana kipaji na anajua kweli, ila mimi nilikaa naye chini nikamwelekeza baadhi ya vitu vya kufanya, nini kitu ambacho kinatakiwa, nikampa baadhi ya vitu. Sasa hivi ndio ukiona picha nyingi, yani tuseme 100% ya picha ambazo unaziona anapiga Elma.
Okay, kwa hiyo sasa hivi kumbe zingine zipo lakini ambazo unaendelea kupiga. Ila asilimia kubwa
Kazi, mimi nafanya kazi kama kawaida vile vile. Yani
sio kama ndo unachomoka taratibu Jabu wewe.
why nichomoke? Hamna. Yani nimefanya tu hivi na mimi nataka mdogo wangu afike mbali, watu wamjue, sawa. Na hata Amo mwenyewe unaona picha zake nyingi, hata ukifuatilia ana tag pale, ili watu mjue. Sio kila kitu ni Jabu tu. Ila mimi ukiona kwenye matukio makubwa Marekani, sijui wapi, sijui yani mimi sasa mzee wangu ndo anavaa gwanda, lakini tu vitu vingine vya kawaida, ama anataka tu kupiga kufanya photoshoot, Na mkeo.
Mzee baba hapo ndo unavaa gwanda. Wana zile zana za kusema kwamba wanadhania pengine labda kuna makato yote ambayo umekatwa labda kupitia hii ndinga ambayo umepewa labda pengine kwenye masuala ya mkataba na vitu kama hivyo.
Hamna makato yoyote. Na hata hii gari ina usajili wangu wa kila kitu. Hata mimi hata kadi ya hii gari ina jina langu. Hamna makato yoyote ambayo mimi nakatwa. Yeah. Hata ukitaka nikuonyeshe kadi mimi nitakuonyesha.
Utaua.
Ushaona? Ngoja nikuonyeshe.
Chukua shoti hapa bwana Chris hapa. Ushuhuda tosha jamani, ili mradi tuue uvumi wa kusema kwamba bwana Jabu ile ndinga anayotembelea labda ni Boshen Boshen. Sasa anatuonesha leo umiliki halali wa gari yake.
Kwa hiyo sio labda nikisema si ya kampuni nini, no, hii ni gari yangu, hivyo ni blessing tu. Yeah. Shukuru watu wote ambao wana support kazi zangu na kwa support Konde Gang for wenyewe wanasema Konde Gang for everybody.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.